Lakini pia Vipaji TV tuna project ambayo inazungumzia au ina base na watu wenye vipaji, tunawapa fursa la kuonyesha vipaji vyao. So Vipaji TV jukwaa ni lako, karibu uonyeshe uwezo, kisha watu watatuambia kama unaweza au unazingua. Bwana, leo tumepata bahati ya kupiga story na msanii mmoja anaitwa Alex Boy. Mimi namuitaga Alex wa Machejo, huyu bwana ana mbwembwe sana.
Naitwa Alex Boy.
Watu wengi wanapenda kukuita Handsome Boy wa Kentucky. Asiye kufahamu Alex Boy ni nani?
Mimi Alex Boy kwanza ni mtu ambao napitaga na mapisi makali, handsome boy, napendwa sana Kentucky mzima. Unaona, afu tena mchangamufu ujue. Yaani nikiona mtu niko simple tu.
Ndio. So Alex Boy, tumekuona umekuja na bodyguard wako hapa. Tungependa tufahamu bodyguard wako unamlipa kiasi gani?
Bodyguard wangu namlipa kwa sekunde, namlipa $100.
$100 kwa sekunde ni kama $6,000 kwa dakika moja.
Kama dola 6,000.
Da, noma sana. Hapa Marekani watu wengi wanasema ukiwa msanii ni ngumu sana kuishi kutegemea sanaa, lazima ufanye kazi za makampani. Kwa upande wako imekaje? Unategemea sanaa tu au unafanya kazi kwenye kampuni?
Sitegemei mziki mwanangu, mabile zipo nyingi. Usitegemee kwenye mziki mwanangu.
So kwenye kampani unalipwa kiasi gani kwa wiki?
Kwenye kampani 2,000 hivi kwa wiki na hizi.
Sasa Alex Boy unalipwa $2,000 kwa wiki na bodyguard wako unamlipa kwa dakika moja $6,000. Una maintain vipi maisha yako?
Unajua mimi mwenyewe mambo ya matematiki, hesabu mwanangu.
Mathematics ya.
Yaani hapo utanipoteza, yaani kama sikuwezaga we bro.
Kwa hiyo
Mimi nimeanza imba mwaka 2018 Kigoma.
mashabiki wanakupokeaje? Unaweza au uongeze bidii?
Naambia eti mimi naweza kuchekesha tu, siwezi mziki.
Unachekesha.
Singekuwa siwezi, kwa nini wasingenifuatilia?
Ushakuwa na hit Alex?
Samaki mkibuka hiti, hujui mwenyewe, si mwenyewe unajua hiti ile.
Hebu tupe kwanza hiyo samaki mgebuka.
Haya, ngoja nikuimbie. Unataka nikuimbie tu?
Yeah, tupe.
Je, uko kitaa na kipaji? Uwe mcheza sarakasi, mwanamuziki, mbunifu wa mitindo, mchoraji, jiunge nasi katika safari ya ndoto zako. Vipaji TV, jukwaa ni lako. Sasa karibu uonyeshe uwezo.
Samaki mkebuka, kwa jambo tamu niachenele, kwako nimefika, udambu dambu wote menime, eta nguvu wala sina, maana Lexi nimekupenda kwa kina. Ya ya ya.
Umetisha sana kinoma noma bwana, ngoma kali sana. So lakini pia kwenye comment section achia maoni yako kwamba Alex Boy anaweza au hawezi. Napokea ushauri wowote kwa sababu lengo la kipindi hiki ni kumsupport mtu mwenye kipaji aweze kuonyesha kipaji chake, lakini pia apate ushauri kutoka kwa mashabiki.
Ya.
Kwa hiyo ngoma iliti sana Tanzania au Marekani au Kongo?
I met Marekani mwanangu, Tanzania hivyo.
Marekani. Alex Boy, una msanii gani ambao unamwangalia sana?
Anamwangalia Mondi bro.
Gani ya Mondi ambao unaikubali sana?
Ile nenda kamwambie ninavyokupendaga, kama mapenzi mimi siongezi, ulivyoniongeza, kama mwambie unavyonipendaga, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongezami.
Hebu tupe kwanza hiyo, tupe kwanza hiyo. Ehe. Aha. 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 Aha.
Hapo vipi bro? Hiyo ngoma naikubali
Umetisha kinoma noma. So tukisema wasanii ambao wa Afrika ambao wanaishi hapa Marekani wanafanya music, Alex namba ngapi?
Namba 1.
Namba 1.
Yeah.
So wewe ni namba 1 kuliko wasanii ambao wanafanya muziki Marekani.
Mimi namba 1. Au najikubali.
Unajikubali?
Oh, Mondi anaga sauti bro.
Yeah.
Afu namba 1 tu.
Nakubali.
Kwa hiyo jifanye tu bane bane puo mwanangu, lakini mimi nikija tu
Ndio. Kwa hiyo ni Alex number 1 in US, handsome boy wa Kentucky.
ini bro.
Nini malengo yako katika muziki?
Ni grow up ye nitengeneze na kuna vision.
Yaani muziki ukulisha na kuvisha.
Unaona, ndo nataka mimi. Uone sasa hivi niko na bodyguard, unaona sasa hivi nishaanza jitahidi mpaka na oh, hebu nipanguze kwanza kidogo hapa.
So yeah, so rahisi.
Yeah.
Alex, wewe unasema ni maarufu. Una followers wangapi kwenye mitandao ya kijamii?
F6 peti, right?
6,000. Bro, 6,000 unajua ni followers wengi sana. Diamond mwenyewe akifikaga Marekani kufanya show apataga watu 6,000 bro.
F6 F.
6,000 ni arena, unajaza arena. Kwa hiyo kumbe unaweza kujaza arena hapo ukifanya show.
Naweza nikajeza Point, sio Alena mwanangu.
Repoint. Wewe watakupiga. So Alex Boy umesema una lebo. Lebo yako inaitwaje?
SB.
SB
Yeah, inamaanisha smart boy class.
Smart Boy Classic.
Yeah.
Na kweli uko smart bro.
Bro, niko smart kweli.
So lebo yako ina wasanii wangapi?
Ina wasanii watatu.
What? Okay, so katika tasnia ya muziki una mafanikio gani kwanza umeanza kufanya muziki?
Aha.
Yaani
Ushafanya performance, ushafanya show.
bado sijawahi.
So unapata pesa kupitia digital platforms.
Yeah, nalipwa bro, nalipwa 10,000 kule.
Yeah.
Unaona 20,000.
Ndio.
Afu nikipata hivyo naenda nunua gari tu za bei mwanangu.
So unatumia gari ya kiasi gani?
Mimi na gari kama tatu.
Ya kwanza microphone.
Ya kwanza nina Camaro ya yellow, ya kwanza na Camaro ya yellow.
Naifahamu ile.
Ehe, unaifahamu ile. Ya pili na Dodge.
Wow.
Alafu ya tatu tu ni ile ya Scarlet ile, unaona.
Nakubali.
Ile unakuwa najirekodi na producer na nirekodi niko mule hivi.
Ndio. Huyu jamaa bwana ana mbombo sana, anakuja na producer wake. Hiyo siku amekuja Miami, alikuja na producer wake na bodyguard wake.
Nikuja producer yangu.
Huyu jamaa anaitwa, mimi namwitaga Alex wa Machejo kwa sababu ana machejo.
Unaona?
Ana njonjo sana.
Ya.
Ila kitu ambacho nampenda anajikubali sana.
Nisipokosa kujikubali mwanangu nakubali nani?
So ili mtu apate nafasi ya kuingia kwenye lebo yako, vigezo gani natakiwa awe navyo? Kwanza talent au naangalia vigezo gani?
Mimi naangalia kwanza ametokea kwenye hali gani. Kama gisi nimeaso, mimi nimetokea kwenye maisha magumu.
Wewe Alex umetokea wapi?
Mimi nimetokea, yani mimi nimetokea huko, mimi Mkongomani lakini nimehangaikia wapi Bongo pale.
Mkongomani. Tunajua hapa Marekani Wakongomani wengi wanakuja kwa njia ya ukimbizi. Wewe njia gani ambayo imekuleta Marekani?
Mimi sijakuja na njia ya mkimbizi. Mimi nimekuja na passport.
Ah, passport.
Yeah, ndo nimekuja nayo kwa visa ya wameniclaim kweli family.
Wakuja kwa visa. Oh. Nakubali.
Yeah.
Hongera sana bro.
Ana shida bro.
E bwana, noma sana. Kaa kijanja na Vipaji TV. Kama una kipaji, e bwana, unachotakiwa kufanya ni kuingia katika Instagram page ya Vipaji TV au ukapiga au kani DM kwenye Instagram page ya Junior Talent _TZ, kisha ni text pale, au unaweza ukanipigia simu kupitia namba 216-418-21H1. Unaweza ukanipigia simu uka schedule, tukafanya mahojiano. Mahojiano ni free kabisa. Kikubwa uwe na talent, uwe na confidence ya sisi tunafanya live, utakuja hapo utaimba live ili watu waweze kuona kipaji chako. So usisahau kuachia maoni yako katika comment section hapo kutuambia kwamba Alex Boy bwana, je, anaweza au hawezi, na kama hawezi wapi aongeze, wapi apunguze, na kama unaona muziki haumfai, mshauri pia Alex kazi gani ambayo inamfanya itamfaa ili aweze kuendesha maisha yake. Lakini yeye anapenda sana muziki na anapenda mumpokee katika tasnia ya muziki.
Babangu Mtanzania.
Nimekuona hapo shingo hapa kwenye sikio lako unang'aa sana bro. Umetumia kiasi gani ili kupendezesha sikio lako siku ya leo?
Yaani bro, mimi napendaga kuvaa kitu OG.
Ndio.
Kwa sababu nishavaga fake, ni use vaa fake, ziliniumizaga bro.
Ndio.
Kwa hiyo nimetumia kama gharama 2,000 hivi kununua hii.
2000, milioni 4 kununua just Helen.
Milioni bro. Afu hela nyingi.
Milioni 4 za Tanzania.
Bro, hela nyingi. Afu angalia watu wanavyohangaika Afrika sasa. Afu mtu ananunua tu huko bro.
Hiyo pesa Tanzania ukisema ununue pikipiki zile motorcycle unanunua 4, na ukisema ununue no unanunua kama 2, na ukisema ununue kiwanja unapata kiwanja Mbagala pale Kisemvule huko.
4 hivi bro. Unapata kweli, yeah. Unapata hata Tabata unaipata.
Noma sana. Alex, wewe unapenda wanawake wa aina gani?
Yaani mwanangu mimi hata niona pisikali, afu nikiona demu anataka bro. Afu mapaja yake meupe mwanangu da. Yaani hapa nimedatika bro.
Nyewe ndio unafanya wanawake wanajichubua, nyewe unapenda vitu vyeupe.
Sasa hata awe mweusi mwanangu, afu
Okay, unapenda mwanamke aliyejichubua au mweupe in nature?
awe mweupe tu, sio najaribu.
Hata kama akijichubua wewe haijali.
Mimi kama najibua afu ana shape, hapo hapana. Yaani siwezi bro.
Okay, so au Marekani kwa upande wa swala la kuoa, Wakongomani ni watu ambao wanaoa kwa gharama kubwa sana. Kiasi gani Alex ambacho ukiambiwa utoe kwa ajili ya mahari huwezi ukalipa?
Bro siwezi, yani kama hata yani haiwezi katokea.
Huwezi kulipa mahari.
Siwezi.
Unataka kuoa bure.
Bro, hiyo inanunua mtu bro. Yaani nanunua mtu haki ya Mungu.
E bwana, shukrani sana. Tunashukuru kupata nafasi ya kupiga story na Alex wa Machejo. Alex Boy anajiita a boy from TZ na kuna albamu yake inakuja soon.
Yeah.
Asante sana. Bodyguard wako anaitwa nani ulisema?
Anaitwa James.
James J.
James J, yeah. Ukitaka James J J.
JJ. Yeah, JJ.
Yeah.
Nakubali sana. E bwana, tuachie maoni yako hapa.
Na bado producer wangu hajafika. Utamuona.
Shukrani sana guys. Thank you.
You welcome.
Vipaji TV, tunakutoa Bongo mpaka ughaibuni.